Inakuwaje?
Da bana, safi mzee.
Shwari?
Da, sio poa mwanangu, yani furaha kama zote.
Ni kama mlikuwa mna hamu ya kushangilia muda mrefu.
Ah, wafikiri dakika zile usishangilie mchezo babu. Si tulijua ndo yale yale na ndo kupata sare, lakini namshukuru Mungu kwamba timu imepambana sana. Imepambana sana na ushindi kweli tumeupata.
Wakati mechi inaendelea ya Simba, kocha wa Yanga Cedric Kazi pamoja na Mohamed Nabi walikuwepo juu wakitizama mchezo wenu dhidi ya Namungo. Watu wakasema kama na kocha kaja kuwasoma wote wawili kwa maana bado hajacheza nao. Comment yako ni nini?
Hawa wanafiki tu. Afisa tuangalie wiki hivyo wanavyochukulia wao. Kwamba yani sisi watutazame watu wete majungu afu sisi ndo mabingwa. Yaani kwamba sisi tumejipanga tunatetea tena ubingwa wetu. Hawa wanavyoona labda Simba labda inakosa ushindi kwenye game mbili tatu, wanaona labda Simba labda imefeli, waambie tu kwamba Simba iko imara kuliko msimu uliopita. Yaani juu ya matokeo tuliopitia, lakini Simba iko imara kuliko ya msimu uliopita. Na tuambie kwamba sisi mwaka huu tumejikita kutetea ubingwa wetu na lazima tutetee ubingwa wetu.
Yanga wanasema kwamba wao wanazidi kujitetea pale kileleni, alafu wanasema kwamba juu kuna baridi na hawana mpango wa kutoka kama mlivyozoea kusubiri kama ilivyotokea mwaka jana. Mwaka huu ni tofauti na mwaka jana.
Yaani kama wanafuatilia vizuri miaka yote minne Simba anachukua ubingwa mfululizo, huwa wao wanapenda kuongoza ligi afu wanamalizaga maneno. Afu sisi tunatokea katika hali ya ugumu, tunaambia kabisa kwamba yani haya maneno yao wanaongea kwamba sisi tushazoea. Na ndio maana tunaambia kwamba sisi tunakuja tunatetea tena ubingwa wetu na tukikaa pale kileleni sisi hatushuki mzee.
Sawa, umesema mkikaa kileleni hamshuki, lakini bado Yanga wanasema kwamba wanaongeza dozi, kwa maana anawaomba Simba mwende haraka haraka msimu kukutana zile goli 5.
Yaani hao kuongea kwao sisi tushazoea. Walishaomba masweta msimu uliopita, sijui kileleni, sijui unbeaten, sijui nini, lakini mwisho wa picha waligombana wenyewe kwa wenyewe na Simba akawa bingwa. Mimi niwaambie kwamba hao wanaamini, yani wao furaha yao ndio hii. Wanarukaga rukaga, wanarukaruka, wanaongea ongea afu wanaambulia kombe la ngisi mpaka msimu unaisha. Sisi naambia Simba bingwa. Si kombe letu mara 5 mfululizo tunachukua tena.
Kombe lao mechi ya tatu leo Simba kila akicheza mpinzani lazima apewe red card. Watu wanasema kama refa anamtengeneza mazingira hivi mnyama.
Hapana. Yaani hizi red card unazoziona sio kwamba labda kwa sababu ya Simba. Yaani hawa wapinzani tunaocheza nao wanakuja ndani yake wana ahadi. Sio, unanielewa vizuri kwamba wanaahidiwa wanapocheza na Simba ukitoa sare au ukishinda kuna fungu wanapewa na hao vielele wanaotupambania sisi. Na ndio maana unaona kabisa kwamba timu tunayocheza nayo wanacheza mpira kama vita, lafu za ajabu mara hivyo wanatukamia, lakini sisi tunaambia kwamba sisi tumejipanga kuchukua ubingwa na ndio maana mtu anacheza lafu za ajabu mpaka anapewa kadi nyekundu anatolewa, lakini kwamba sisi Simba tumejipanga katika kikosi na tunaambia kwamba sisi tunachukua tena ubingwa wetu kivyo vyote vile. Alafu hao wanafanya hao, sisi tunaweza wenyewe watakaa pembeni.
Ni kama biriani sasa hivi hakuna.
Lipo.
Biriani hamna?
Yaani biriani lipo, wewe tulia. Yaani kama una, yani wewe tulia. Mimi naambia mwana Simba tujitokeze uwanjani kuja kuisupport timu yetu na timu yetu iko vizuri. Asikwambie mtu babu, timu ya Simba iko vizuri. Yaani hiyo haina ubishi.
Kwa mara ya kwanza Ibrahim Ajibu anarudi uwanjani baada ya muda mrefu, lakiwa na ubora mkubwa sana. Mashabiki wa Simba mlishangilia sana kuona kiwango cha Ibrahim Ajibu, kwa maana mlimisi sana.
Mimi naamini kwamba Ajibu ni mchezaji mzuri sana na ndio maana hata Simba kabakia, waliongeaongea mara anaondoka mara hivi, lakini mwisho wa picha Ajibu kabaki ndani ya Simba na anadhihirisha kwa nini yuko Simba. Na ndio maana akipewa nafasi anaupiga mwingi kama aliopiga leo.
Moja kitu ambacho sikisahau katika mchezo wa leo, Bigi ni mmoja wa watu ambao ulipinga vibaya sababu ya Bernard Morrison, kwa maana mkuridhisho, mlionekana kama mwalimu hakuwa sahihi kumtoa Bernard.
Unajua timu inapokuwa inataka matokeo afu dakika zikiwa zinayoyoma kila mshabiki anakuwa na hasira na yeye. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna muda hata mwalimu anachokifanya anaona kama vile anakosea kutokana na pressure ambayo tunakuwa nao mashabiki. Lakini mwisho wa picha kwamba sisi tuna imani na benchi la ufundi na ndio maana wao wamefanya tuseme mabadiliko au wamefanya sababu ambazo zimezaa matunda mpaka Simba inapata ushindi. Kwa hiyo unapomwona mshabiki ana panic au anatukana anafanya nini, ni hali tu ya mchezo kwamba timu inapohitaji matokeo. Lakini timu inapokuja kushinda kila mshabiki anafurahi na ukimuuliza pengine akumbuki babu.
Ni kama bado Bocco hamumuelewi vile.
Hamna mchezaji yote ambaye Simba eleweki, wote tunawaelewa. Na ndio maana wanaanza, mimi ndio maana naambia wana Simba, unamuona mchezaji yote yupo ndani ya Simba, jua ni bora. Yaani yoyote unasikia yuko Simba, jua akipewa nafasi lazima uwashe moto. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba ni timu bora na ina wachezaji bora. Na ndio maana kila anayepangwa uwanjani anaonyesha kiwango bora mzee.